Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza jambo salama na jambo limefana. Nadhani zile kelele ngendembwe za kwamba nani anaelekea kuwa top scorer wa ligi zimeshaonekana, kwa sababu Aziz Ki tayari ameshafikia zile goli ambazo misimu takriban miwili ambayo matop scorer wote wao wanamaliza nazo, tayari Stephane Aziz Ki amemaliza. Kwa hiyo pale ambapo watu walikuwa wanasema kwamba yule anatudai, tumelipa deni na bado tumechukua na chenji yetu, tunadai upande wao. Msimu tutadai kila jambo, ila wakae wakijua sisi tuna jambo letu, tutanyang'anya kila ambacho wao walikuwa wanapata nacho furaha, kitabaki kwenye mikono yetu. Tukutane Jumamosi tu.
Maana kama vile Yanga bado hamjamaliza kwa sababu mlikuwa mnawapelekea moto Dodoma Jiji. Bila huruma.
Yani Dodoma Jiji ni kama walikuwa wanahitaji kuziba nafasi yao ya kutokushuka daraja, lakini Young Africans tunapokuwa na jambo letu la msingi kabisa, yani lazima litimie. Malengo ya msimu sio tu kumaliza mabingwa, kumaliza alama nyingi zaidi, lakini ukiacha kumaliza na alama nyingi, hawa mashabiki wanaokuja uwanjani wanahitaji furaha ya alama tatu, waone magoli mengi, na ndio maana niliwaambia katika makocha wote duniani nimewahi kuwashuhudia, Gamondi ndo one of the best coach, kwa sababu haangalii kwamba leo unataka nini upewe nini. Yeye anachojali ni kipigo tu, iwe cha goli 2 kwenda mbele, 3 kwenda mbele, 4 kwenda mbele. Sumni tu leo tungeweza kuwafunga goli 5 kuendelea, lakini golikipa wao amejitahidi sana. Kubwa kuliko lote, wananchi ambao wanatakiwa kujiandaa nalo, tarehe 25 tuna jambo zito. Yaani hizi ni lapsha lapsha. Tunaelewana wananchi?
Tunaelewana, tuna jambo letu.
Yaani hichi mnachokiona hichi ni rapsha rapsha. Kubwa kuliko lote ni tarehe 25. Na kuahidi mimi tarehe
Wanabebwa. Mbeleko hiyo, mbeleko hiyo, mbeleko hiyo, mbeleko hiyo,
wa inna ilaihi rajiun. Dunduka wewe. Asili ya dunduka. Tarehe 25, tarehe 25 tukutane Lupaso saa 5 asubuhi.
mbeleko baba, hiyo mbeleko.
Saa 5 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi tena kesho yake. Kwa hiyo tunachoamini sisi wananchi, tarehe 25 kata tiketi yako mapema. Hivi kweli kiingilio chako cha mzunguko cha shilingi 1000, VIP C shilingi 5000, VIP B 10,000, utashindwa kwenda kusherehekea ubingwa wetu? Tuna jambo letu tarehe 25. Hilo ndio kubwa kuliko lote. Kwa hiyo wananchi wajiandae, tukutane Lupaso mapema saa 5 asubuhi.
Jambo likakamilika.
Jambo lazima likamilike.
Aziz Ki alikuwa anatengenezewa leo.
Sio tu anatengenezewa, yani sisi tunapotaka jambo letu tukiamua linawezekana. Aziz katengenezewa chance, na kwa sababu anajua kutumia chance ametumia chance. Hivyo ndio vitavyoendelea. Na kama kweli wako serious madunduka wanataka kumuona Faisali akiwa top scorer, basi waamini kwamba watamaliza wakiwa nafasi ya tatu. Wachague moja, wamuombee Faisali aendelee kuwa top scorer au wawe nafasi ya pili. Wachague katika hayo mawili. Wakimshangilia Faisali tu, nafasi ya tatu inawahusu.
Shukrani.
Siku mwema.